Hivi kwenye safari ya Young Lunya umeplay part gani? Kwa sababu Lunya yeye huwa anamtaja sana Ally B kama mtu ambaye amemsupport from the very very beginning. Nikasema leo ngoja uniambie, uniweke wazi nini ambacho umecheza kwenye safari ya yule bwana.
Lunya ujue mimi hapa mapenzi nayo kwa yule chalini makubwa sana kiasi kwamba Lunya ilikuwa nafikia hatua ni mimi kipindi nakaa Kinondoni, ilikuwa Lunya akija akikuta kitu kikali getu anakichukua yani, afu Kinyamwezi yani.
Raba, nguo
Nini yani hiyo. Alikuwa na mwanae anaitwa Mbogi. Man like yani da noma sana. Mimi hapa kipindi nakaa Sinza nilikuwa na wanangu fulani tukadiscuss, tukaona wanangu wanahitaji msaada. Kwa mimi hapa nilikuwaga nakaaga na Lunya, Salmin Swag pamoja na Conboy nyumbani kwangu.
na Conboi.
Nimekaa nao almost kama mwaka hivi. Mimi ndo Don King nini kila kitu Kinyamwezi, lakini hii yote ni katika ile hali tu ya kuweka movement na kuhakikisha ndoto za machali zangu zinakuwa kubwa, including na Estukizi as well.
Ah, shoka ne kwako.
Na siku hizi ulishawahi kukaa naye?
Na Estukizi pamoja na yule mwingine ambaye alikuwa Switch anaitwa nani?
Endelea, namkumbuka.
Ushamkumbuka Mpemba yule.
Namkumbuka. Namkumbuka.
Hao wote walikuwa wanangu. Na hiyo yote ni Quick ndo alitengeneza. Kwa mimi nikiwa naenda Switch pale nakutana na wanangu nini Kinyamwezi. Wao mtu nakula nini, tukawa tunaishi maisha na Kinyamwezi na wote tumefikia malengo. Malengo ni yapi? Malengo ni kuwa na mzigo.
Si ndio?
Hiyo ndio aim. Na
Nimekutana na mwana Ubino leo, nakuja tu hapo kanisimamisha mkubwa kutoka Japani, Conboi.
hey, imagine.
Kaniambia kuhusiana na namna ambavyo amefanya tour yake Japani, amefanya tour kwenye miji yote sita mikubwa, lakini vile vile pia amefanya kuna collab na Pato Ranking. Sasa sijui kama kaniruhusu kusema, lakini ndio shughuli yangu.
Ah, basi tu ndo shughuli yako hiyo.
Kuna collab na Pato Ranking, nyingine nimeteleza, nyingine sisemi, samahani, hiyo imenitoka tu bahati mbaya.
Oh yeah.
Lakini kuna collab nyingi kubwa ambazo Conboi ameshazifanya na zote zinakuja kutoka very very soon. Kwa nadhani atakuja pia hapa, atakuja kuongea mwenyewe kuhusiana na hayo mambo.
Atasema
Nataka uniambie kuhusiana na Jay Melody. Umewahi kusema kwa kuna namna anakwama kwenye muziki wake kutokana wewe una safari na unakuta watu wanamuulizia Jay Melody, ila yeye hajawahi kwenda kufanya show kwenye nchi hizo. Bado anakwama au kuna namna anasogea? Maana nimeona umesafiri naye juzi.
Kuna sasa hii tena hata hivi nilivyosafiri juzi, Jay Melody ana kitu cha tofauti sana
kwenye muziki wake ambacho ni kipi?
kwenye muziki wake kizuri ambacho kinapendwa na watu wengi.
Okay.
Alafu aina ya muziki anaoimba ni kompa. Kompa ni muziki ambao unapendwa worldwide as long as una tone tu nzuri.
All right.
Hicho kitu ameshafanikiwa. Ndio maana kila siku mimi nalia sana na management ya Jay Melody na ya Marioo.
Jay Melody. Okay.
Hao ni wasanii wangu pendwa na Mbosso.
Yaani una declare interest au fichi.
Ya siwezi kuwa mnafiki.
Marioo, Mbosso na Jay Melody.
Ni watu ambao na watamania wawe wakubwa mwakani, yani noma kabisa, kwa sababu wana toni ambayo ina to represent wherever we go.
Unalia na majina.
Pure bongo flavor.
Pure bongo flavor.
All right.
Pure bongo flavor. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu sana jamani, management ya Mbosso, management ya mwanangu Jay Melody na Marioo, naombeni tufurahishe wa Tanzania. Tunatamani kuona wasanii wetu wanazidi kuwa wakubwa zaidi ya hivi walivyo.
Hivi unawashauri nini management? Kwa sababu tayari inaonekana kama kuna kitu hakipo sawa kwenye kupush.
Wewe sasa ndio umeona kitu hakipo sawa, lakini mimi kwa upande wangu naona management ziko sawa, ni wakati tu, na kwa sababu inabidi atokee mtu wa push watu tuambiane. Tunajua sometimes kuambiana kuna muda kidogo inasaidia, kwa sababu akitokea mtu mmoja akisema inawezekana mwingine akachukia nini, lakini at the end of the day kuna muda atakaa, akishakaa ile ametoka kuoga sana anataka kulala, kuna ule muda akili yako inarudi sasa, una observe siku nzima ilikuwaje, una pale pale unapata maamuzi ambayo yes, ambayo anaweza kuwa na faida.
Inasaidia. Yeah. Unapata akili. Sawa. Ni washikaji zako wote hao. Unakutana nao mara nyingi, Marioo, Mbosso, Jay Melody.
Kabisa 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 kabisa,
Wao kama wao ukiwaambia hayo matamanio yako huwa wanayapokeaje?
wanayapokea in very very positive way, alhamdulillah kwenye hilo. Na mimi mara nyingi sana na waimba nao na kuwasisitiza, kwa sababu tu ni mapenzi ya mziki wa Bongo Flava na movement iwe kubwa, industry kuwe kubwa.
Majibu yanakuwaje? Yaani huwa wanakujibu nini? Like
Kaka tunalifanyia kazi, kaka tunalifanyia kazi, na nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hata Marioo ana tour yake moja inakuja kubwa, hivyo Jay Melody ana tour yake inakuja kubwa.
wow.
Yaani wote wana vision kubwa na Mbosso ndo noma kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwaombea Mungu wapate afya njema, wapate vision nini, ili mwisho wa siku tusikie mabenga sana makubwa makubwa, tuwaone kwenye hayo ma billboards and stuff
Sawa, tukirudi nataka niwape kwanza taarifa za chama jamani, au vibana Mama ana siku zake 100 Ally B.
Sawa.
Sisi tunaelewana. Oya, kuhusiana na siku 100 za mgombea urais kupitia chama cha CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akienda kutekeleza ilani ya CCM 2025-2030, anasema kwamba azma ya serikali atakayoiunda pindi atakapopata ridhaa ni kufanya mabadiliko yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa kuzingatia kazi na utu, lakini pia kwa kila Mtanzania. Sasa ndani ya hizi siku 100, mama anasema anaahidi atasimamia utekelezaji wa hatua zifuatazo. Kwanza anasema tutaajiri walimu wapya 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Si mnataka?
Ehe.
Lakini hatua ya pili anasema tutaandaa mkakati ama mikakati madhubuti na ya kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida yoyote. Tunataka hii kitu pia ifanyike kweli, kwa sababu wasanii wanasainishwa mikataba kuja kulia baadaye.
Ndio.
Elimu. Lakini pia sasa tutazindua mkataba National Skills Compact wa kitaifa wa ujuzi kwa viwanda, mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha sasa mafunzo na mahitaji ya sekta kipaumbele kuanzia nishati, tehama na viwanda vya kuongeza thamani hapa nchini kwetu Tanzania.
Ndio.
Si ni nzuri washikaji zangu?
Ah, kabisa.
Ina make sense, si ndio?
sana.
Kabisa.
Na mimi na cha kuongezea.
Asante alibiongezea.
Cha kuongezea ni kwamba bi mkubwa mimi alinisaidiaga nikapewa milioni 50
Wow.
Mama.
Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mfuko wa utamaduni, sanaa na michezo.
Ilikuwaje?
Na nachomshukuru nina vijana ambao nimewazalisha pale Simba Scratch Academy,
Yeah.
Ndio.
ambayo bila mama kuniwezesha mimi kupata ule mzigo nisingekuwa na vifaa vya kisasa pale. Kwa hiyo mama mitano tena, nisiwe mnafiki wala nini.
Kumbe ile academy na nini kuna nguvu yani mama
Asante.
Ya serikali ilikuwepo kubwa sana sana sana.
Alipogo kila siku nakwambia, alipogo mwanamke vitu vinarahisika kwa sababu wao wana uchungu na watoto.
Yeah, kabisa.
So mama mitano tena kama alivyosema Ally B, si ndivyo?
Yeah, for yeah.
Anyway, umetembea mataifa mbalimbali, umepiga zako gigs za kutosha kule, sawa, kuna vitu umevilazimisha viende kama muziki wa singeli na vitu kama hivyo hapo, lakini najua kuna vingine hukupata shida kuvipresent.
Yeah, kweli. Kabisa.
Kwa maana kwamba natamani kufahamu wasanii gani ambao ukienda huko hususan Dubai, umetoka tu juzi juzi hapo, wanalia sana kirahisi.
Wasanii ambao wanalia sana kirahisi: Mbosso, Jux, Marioo, Diamond, Jay Melody, Dogo Pateni.
Wacha bana yeye.
Pateni analia Dubai?
Acha mwanangu, huwezi kuamini. Alafu sasa nilichokuja kugundua ni kipi? Kuna watu wana ignore tu muziki wetu hapa Bongo. Alafu unakuta sehemu za kishua haupigi. Lakini muziki watu wanakuwa wana interested nao. Alafu ujue muziki sio lazima uelewe, ni toni tu. Ukikupenda ikiwa na vibe unajikuta tu muziki da.
Yeah.
Nakumbuka nilivyokuwaga Tanzania nilipata muziki. Yuko zake Marekani yuko anaambukiza na wenzake na yule msanii akitoa nyimbo mpya tena wanaisikia na that's how we penetrate.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah man nigga.
That's so good kusema kweli.
Bana.
Au ni kwa ujumla ambao wanalia kwenye mataifa ya watu.
Yeah kabisa.
As a DJ mwenye sikio lako, natamani kupata list ya wasanii watano ambao kwa hapa Bongo kwa ujumla sasa, wanafanya poa na unasema kabisa hao wakiendelea kukaza watazidi kututoa kimasomaso kama taifa.
Wa kwanza kabisa ni Marioo, wa pili Mbosso, wa tatu Jay Melody, wa nne Jux, afu wa tano Harmonize.
Hii list ni mpya kwangu hii sisi.
Okay.
List mpya.
Hii ndo maana unaona nimemsahau pamoja na Rayvanny. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia numbers ambazo Rayvanny anazipata hapa Bongo ni ndogo, lakini worldwide ni kubwa.
Yeah.
Sure thing.
You understand? Kuna kitu inabidi kifanyike. Kuna muda inafikia sasa wasanii wetu ambao nyewe ni wakubwa na mnajijua mko kwenye game muda mrefu. Sasa hivi kuna wasanii ambao wanaandika muziki wa kisasa.
Yeah.
Kuna wasanii tukiwasikiliza unakuta kwenye nyimbo tano kama vile ubadilishi nyimbo. The same tone, the same nini, the same nini, the same nini.
Oh yeah.
Hapo tayari management inatakiwa awe kashaajiriwa mtu wa kuandika na kuweka toni nyingine ili tupate Taste tofauti kwa sauti ile ile.
Yeah.
This is very important kwa sababu ukimwangalia tu msanii mkubwa hapa duniani sasa hivi ni Chris Brown. Lakini Chris Brown yenyewe tu anaandikiwaga.
Yeah.
Tukija hapo kwa huku kwetu, ukimwandikia tu wimbo msanii na ukasema utakula vijembe mpaka ukome.
Sasa ndio maana nakwambiaje, we have to do a professional way.
Okay.
Na kuna makubaliano, tukuweke as credit au tukulipe. Kwa sababu tukiweka as credit maana yake akaunti yako nayo itakuwepo, mzigo ukiingia na unapata commission yako kama kawaida.
Unaokota.
Sasa itategemea wewe umependa nini.
Ulipwe ama uwekwe as a credit.
Na tunaweza tukakulipa pia na tukakuweka kwenye credit ya jina tu na nyimbo, lakini kwenye account zile utakuwa haupo. Umenielewa? Hii yote ni kwa sababu gani?
Yeah.
Industry iwe kubwa, na pia kuna vipaji vingine viko chini vinaandika sana huko ambavyo vipaji bado vijaonekana, na pia tutoe sikio kwa wasanii wengine wapya. Wasanii wapya wana ngoma nyingi sana kali, lakini watu hawapi masikio wa wasanii wapya, kwa sababu unakuta msanii mkubwa ameachia ngoma afu na msanii mwingine ameachia ngoma afu wao wana bifu, afu wa madogo huku watu wote wanapea attention kwenye hilo bifu linaloendelea mitandaoni, wanasahau tena hizi ngoma zingine ndogo za madogo huku chini, which is very bad.
Kwenye bifu. Ni kama industry haizalishi watu wapya, tuna kama mwaka wa 5 hivi tangu.
Hapana kaka, watu wapya wapo. Shida ni kwamba sisi hapa ambayo tunalishwa ndo tumeshawafollow hao ambao tunawaona na ndo hao kila siku tunawasikiliza hao. Na shida nyingine ambayo imekuja sasa hivi ni ipi?
Yeah.
Kila mtu ana redio yake kwenye simu.
Yeah, kwa sasa nakuelewa, nakuelewa.
Kila mtu ana platform yake kwenye simu. Sasa hiyo kidogo ndo inatufanya game inakuwa ngumu, yani inabidi tu labda atokee mtu mmoja mwenye platform yake kubwa amchukue dogo amweke pale ndo aende. Apart from that game inakuwa ngumu sana. Na ndio maana umeona sasa hivi nadili sana na madogo ambao hawana
Maso.
Okay.
najitahidi sana kuchukua madogo wengine ambao kidogo hawapo kwenye soko ili na wao waonekane waende
Kuna tukizungumza kuhusiana na wewe kuwa mtu ambaye unadili na madogo lakini pia una support. Sometimes mi huwa naona Ally B ni mtu ambaye anazungumza uhalisia wake.
kabisa.
Na nimependa sana kitu ambacho nakifanya hata kwenye interview sasa hivi kwa sababu nakupata wewe, sipati mtu mwingine. Yaani sioni kama unakwepa, unazungumza kile ambacho huwa nakiona unakifanya nje ya hii studio. Uliongea kuhusu issue ya Mbosso na Diamond Platnumz ambayo inaendelea na watu waliamini ishaisha, na watu waliamini kwamba huenda ile issue ingekutengenezea beef na Diamond.
Ishaisha.
Kuna watu wengi walikuwa wanahisi kwamba mbona kama brother anaingia kwenye eneo ambalo litamsababishia matatizo na
Mimi huwa mara nyingi siangalii kwa staili hiyo, kwa sababu unakuta msanii ameniletea nyimbo mbaya afu watu wanamficha, lakini mimi namchana afu I don't care, kwa sababu anilishi, anivishi, aniongezee chochote kwenye maisha yangu. Kwa mimi hapa ni na advice tu. So either you take it or you leave it, I don't care. Tukirudi kwa Diamond na Mbosso, kiukweli kabisa Diamond ni msanii mkubwa duniani,
Yeah.
Sure.
katika top 5 akosekani
Bongo
Duniani nasema.
duniani,
kwenye
Top 5 ya duniani.
kwenye top 5 Afrika
top 5 ya dunia Afrika.
Okay.
akosekani Diamond. Mbosso kwenye top 10 ya Afrika hayupo.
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 Top 10 ya Afrika.
Ya Afrika hayupo.
How do you know that?
Numbers don't lie. Afu unajua Nigeria wana wasanii wengi sana wakubwa.
Okay.
Yaani Diamond pale Nigeria wako kama 7, 8, 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu numbers don't lie.
Don't lie.
Don't lie. Haikutakiwa ifikie ile hatua kwa sababu yule ni kijana wake. Ilitakiwa ile hatua iishie huko huko chini ya carpet. Inapotokea mtu mmoja anasababisha watu wagombane, ujue huyo mtu maisha yake lazima yatakuwa magumu. Yasipokuwa magumu, atakuwa na vilaana vidogo vidogo ambao havina kichwa wala mguu. Ilitakiwa itumike busara kwa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ndo alikuwa source wa hichi kitu.
Okay.
Busara angeitumia pale, tusingepata haya matokeo ambayo tulikuja kuyapata, kwa sababu sisi ni binadamu. Haujui mtu akipata jambo fulani ana react vipi. So it's better usililete hilo jambo ili hizo reaction mbaya zisiwepo zikaleta madhara kwenye industry. Kwa sababu at the end of the day Wote tunataka tufanikiwe, wote tunataka tuenjoy mziki mzuri. Mziki mzuri unatengenezwa na wasanii wakubwa na wadogo. Wakishirikiana wasanii wakubwa na wadogo, ndo tunapata mziki mzuri zaidi.
Sure.
Na industry inaendelea kuzalisha vijana wengine wapya. Pale mtu anapoondoka haifai kuwe na hitilafu yoyote, kwa sababu
Kaondoka.
kwa haki ameondoka, umemruhusu, ameondoka, umefurahia kuondoka kwake.
Yeah.
So at the end of the day haitakiwi tena mtu huyo yote na ambaye anafanya kazi kwenye kiwanda chako aje tena aanze kuongea kitu fulani, alafu tena wewe ukisapoti while unajua kabisa dogo alikuwa na mapenzi na wewe kiasi gani, vitu vingapi ambavyo amevifanya kwako. Yani wewe ndo mhusika ambao unajua. Kwa hiyo haikupaswa kuwa na reaction yoyote ambayo isababishe sisi huku nje tuanze tena ku criticize, mbona ili wazo hili sio, mbona ili wazo hili sio, mbona wazo hili sio. You understand? So kuepusha hayo mambo ni kujiweka kwenye njia ambayo ni salama, ambayo ya maamuzi sahihi.
Alright. Kwa kuongezea tu hapo.
Ambapo sasa ilikuwa inatakiwa ikae kwa Baba Levo zaidi, kwa sababu nadhani
Source. He's the source.
au kwa Diamond, kwa sababu yeye alireact.
Source ni Baba Levo. Yani Baba Levo alitakiwa atumie busara before kufika kwa Diamond, kwa sababu sisi tumeyajuaje? Kupitia kwake. So at the end of the day mpaka yeye anakuja kutuprove sisi, mpaka Simba amekuja kupata hasira. Source ni Baba Levo. Na ndio maana mimi nikasemaje pale, ilitakiwa itumike busara. Sio yeye hivi vitu, kwa sababu ni kijana wake, alikuwa na njia za kuongea naye bila kuwepo huku juu, sisi tukaona. Kwa sababu ukiwaeka kwenye uzani hawalingani. So there's no need. Ni unajizaraulisha tu kwa sababu tayari wewe ni mkubwa. Unajua ukubwa wa Diamond kiasi kwamba Diamond akitua airport ni tofauti na mtu yeyote yule, hata China wanamjua.
Alright. Nini kilikusukuma kutoa yale matamko yako ambayo uliyatoa mara baada ya Diamond huyo huyo Simba kutuasa sisi hapa tufanye kazi?
Mimi mwenyewe nawaambiaga muda mwingine watu wafanye kazi. Ni kwa nafikiri sometimes mimi mwenyewe naweza nikawa nikatoa neno chafu lakini nikaedit. Nafikiri kwenye kuposti pale walitakiwa tu waitoe yale matusi basi. Kwa sababu at the end of the day bila kufanya kazi hatuwezi kula.
Sure.
Bila kufanya kazi hatuwezi kulisha watoto, hatuwezi kulipa bili zetu. So tusi criticize mawazo ya mtu. Kwa mawazo yake yeye alifanya ni sawa. Kwa upande wake yeye, kwa upande wake yeye.
Alright.
Lakini kwa upande wangu mimi ni sawa. Why? Kwa sababu mimi mwenyewe nawaambia vijana kila siku wafanye kazi na waishi.
Ndio, ndio.
Na wakati unafanya kazi hakikisha usisahau wewe kuishi. Why? Kwa sababu we only live once. Hatujui ni lini tunakufa. So wangechukua tu yale mawazo in positive way, wayafanyie kazi. Waachane na mambo ya siasa, waachane na nini, waachane na nini, wachukue tu yale mawazo kama mawazo.
Sawa sawa.
Sema tu kwa sababu tayari watu washayaweka yale na hichi kipindi cha kampeni nini na nini, ndio maana watu kidogo wakawa na hasira nyingi.
Wakapanic.
Lakini yote ni yote tu.
Sawa sawa.
Alright. Sawa. Tutakuja kumalizana naye hapa DJ Ally B sasa hivi mara baada ya kuingia kwenye sala tatu, sala gumu nyeusi, chimbo la hip hop.